Kutoweka kwa msomi na wakili Profesa Hassan Nandwa siku ya Alhamis kumezua tetesi kutoka viongozi wa Kiislamu ambao wamekashifu visa vya utekaji nyara nchini. Je, Profesa Nandwa alitekwa nyara kufuatia kuachiliwa kwa mfungwa wa kosa la ugaidi Elgiva Bwire kutoka gereza la Kamiti? Gatete Njoroge anafafanua masala yanayoibuka.
Ni katika msikiti wa Jamia ambapo tulikutana na familia ya wakili Profesa Hassan Nandwa, wake zake wawili wakifika kwa kikao na wanahabari kilichoandaliwa na viongozi Waislamu.
He was just practicing his work.
Kulingana nao, mume wao alitoweka kwa njia tatanishi siku ya Alhamisi baada ya maombi ya saa 12:30 katika msikiti huo.
I was waiting for him to call, no call. Then I tried to call him also, no calls. Then my son, he called, told me also, "Mom, I'm trying to call Dad, but his phone is off."
Wanasema walipokuwa wakimtafuta kupitia marafiki, walipata wageni wa ghafla mwendo wa saa 4 usiku. Maafisa 7 kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi walifika kwao katika jengo hili na kusema walikuwa wakimsaka mtu.
They enter inside, they were searching everywhere, even under the bed, behind the curtains, everything, nothing in our house.
Ni shughuli iliyochukua takriban saa 1 na wakaondoka bila kuchukua chochote. Kile ambacho familia haikujua ni kuwa maafisa hao walikuwa wakimsaka mteja wa Profesa Nandwa, Elgiva Bwire, mfungwa aliyekuwa ameachiliwa kutoka gereza la Kamiti na ambaye alifungwa maisha baada ya kukiri kuhusika na mashambulizi ya kigaidi jijini Nairobi mwaka 2011 ambapo mtu mmoja alifariki na wengine 20 kujeruhiwa. Bwire aliachiliwa kutoka gereza la Kamiti siku ya Alhamisi baada ya ombi lake la kukata rufaa kukubaliwa na kifungo chake kupunguzwa. Mamake Bwire, Jacinta Bwire, nduguye na mpwa wake ndio waliomchukua kutoka gerezani, huku kukiwa na madai kuwa huenda alishuka gari kabla ya kufika katikati mwa jiji. Kanda hii ambayo imekuwa ikisambazwa mitandaoni inaonyesha watu wanaoaminika kuwa polisi wakimchukua mpwa wa Bwire katikati ya jiji na ambaye tuna taarifa kuwa aliachiliwa saa 5 baadaye katika eneo la Mlolongo. Baada ya kuchukuliwa, mamake na nduguye walielekea eneo la Muthaiga kwa mwanasiasa Fred Gumo ambaye ni jamaa wa familia na ambaye aliwahimiza kupiga ripoti kwa polisi. Hata hivyo, walipokuwa wakitoka kupiga ripoti ndipo wanadaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa polisi nje ya boma la Gumo.
They came out armed, they dragged the two of them out of the car, put them in their car by force and drove off.
Nduguye Bwire ambaye hakuwepo ndani ya gari wakati huo anadaiwa pia alitekwa nyara. Usiku huo huo, wakili Profesa Nandwa naye akatoweka. Kutekwa nyara kwa Profesa Nandwa kumekashifiwa na viongozi wa jamii ya Waislamu.
We demand the release of Professor Hassan Nandwa.
You cannot fight extremism and terrorism by breaking the law, by violating your own laws.
Inaaminika kuwa wanne hao ambao bado hawajulikani waliko wanahojiwa kuhusu kutoweka kwa Bwire ambaye hadi sasa hajulikani aliko baada ya kuachiliwa kutoka gerezani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.